Mtazamaji, tusalie na masuala ya elimu ambapo Wizara ya Habari na Mawasiliano imeahidi kuweka zaidi ya vituo 25,000 vya mtandao wa bei nafuu ili kuhakikisha kwamba Wakenya wanaoishi mashinani wanapata huduma za mtandao kwa haraka. Akizungumza katika taasisi ya serikali eneo la Kabete hapa jijini Nairobi, Waziri William Kabogo amesema kwamba hatua hii ya serikali itaziba mapengo makubwa kidijitali, huku akiahidi ujenzi wa zaidi ya vituo 1,000 ili kutoa mafunzo dijitali kwa vijana kupitia mpango mzima wa serikali kwa jina Jitume Program.
The whole world is going digital. It cannot be Kenya that still wants to go the other road. Sindio? We want to get the entire country on fiber. And we are at 56% right now. And we have funding, again from World Bank, to connect Kenya kabisa. So you said you want a reasonably priced internet. Government has internet that is going to give to yourselves at very reasonable prices.